Tuombee taifa letu, lazima tuombee taifa letu. The Bible says that blessed is the nation whose God is Lord. Blessed is the nation whose God is Lord. Ni tunalilia Bwana, tunalia hata katika magoti yetu, tunamwambia Bwana, kumbuka taifa letu. Bwana asifiwe sana. And when God rules in our nation, kila kitu itakuwa inaenda smooth. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ambalo lazima tufanye kupigania taifa letu ni ya kwamba ni ile Gen Z walifanya, that we must also fight in our knees and in the streets, kwa sababu our leaders understand no other language isipokuwa kwenda huko kwa streets. Na Gen Z waliturepresent vizuri sana, na mimi I am so proud, I am so proud and I am inspired by the Gen Z wa Nepal. Wale walituwakilisha sawa sawa. Bwana asifiwe. Na sisi hata sisi tunasema if the streets call, we will respond to the call. We will answer to that call. So they must shape up, ama na sisi tuchangamke. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo ni lazima tufanye ili tupiganie taifa letu. Jambo la ngapi? Jambo la tatu, we must register as voters. The young people who are here and you have not registered as a voter. Kuna mtu alisema that bad things don't happen or we don't elect bad leaders because of bad voting or poor voting. It is because of the good people who fail to vote. Tunaelewana? Bwana asifiwe. Tuko pamoja? So young people, I am speaking to you categorically that we must register as voters. Ile risasi yenye tuko nayo ya kujibu one term sio ingine, ni risasi ya kura yako. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana, mimi ninawapenda. Jina ni Ibrahim Karanja, the next governor of Nakuru County in 2027.